Tukio la kwanza litakaloanza ni bendi. Kupiga mziki, kuzunguka pale. Unajua kuna bendi hizi zinapiga piga mziki mzuri sana. Kuna wadau hapa na wapenzi wa bendi tunafahamu, lakini hii ni brass band ambayo itaperform na itakuwa inatoa burudani kweli kweli. Makamu wa Rais ataeleza kama utakuwa na nyimbo za taifa au utapigwa nyimbo za kina Zuchu, tutajua, lakini tunaona brass band ambayo itaburudisha pale kwa muda wa saa lizima. Fikiria bendi inapiga lisaa lizima. Bendi lisaa lizima ni burudani ya aina gani? Lakini kufikia saa 4 kamili patakuwa na vikundi vya muziki vya hapa Singida, vikundi vya ngoma ambavyo ni vya asili. Watu wanafahamu tu Singida kuna alizeti, wanafahamu Singida kuna maziwa, wanafahamu Singida kuna kuku, kuna warembo, lakini kuna hawajui kama kuna utamaduni pia unaendelea hapa. Kuna ngoma hapa za asili ambazo zipo. Kwa hiyo tumeona tuzipe nafasi vikundi vya ngoma vya asili ili watu waweze kufahamu utamaduni wa Wanasingida. Vita perform hapo kwa muda wa lisaa lizima. Kufikia saa 5 kamili tutakuwa na mchezo wa kirafiki ambao ni mechi ya utangulizi kati ya Fountain Gate Princess, timu yetu ya wanawake, na hii inaenda kujibu swali, nyie Singida mna timu ya wanawake? Ndiyo tunayo, inaitwa Fountain Gate Princess ambayo tumeipata kupitia Fountain Gate ambayo tunafahamu tulibadilisha hivi karibuni. Kwa Fountain Gate Princess watatoa burudani ya aina yake kwa kucheza mechi ya kirafiki na Bunda Queens FC. Hiyo itakuwa ni saa 5 kamili kuelekea saa 6 kamili. Burudani za kitaifa zitaanza saa 6 kamili. Tunajua tunapita kwenye mtaani huko tunasikia bodaboda zinapiga ngoma sana za wasanii wakubwa. Tunafahamu kuna wapenzi wakubwa sana wa mziki wa Singeli hata hapa Singida. Sasa hivi Singeli inawezekana kawa ndo mziki ambao unaitambulisha Tanzania katika anga za kimataifa. Kwa hiyo tulifikiria eneo hilo pia tukasema tumwalike Dulla Makabila. Kuna mashindano ya kula yatakuwepo pale kuanzia saa 8 kamili. Lengo ni burudani jamani, lengo ni burudani. Kutakuwa na mashindano ya mbio mbio fupi za hapa na pale. Kutakuwa na burudani nyingine nyingi nyingi, kutakuwa na visarakasi sarakasi vya namna yake. Lengo ni kuhakikisha tunavutavuta muda, watu wanaburudika, lakini pia tunasogea sogea kuelekea kwenye tukio kubwa ambalo linakuwa linasubiriwa kwa hamu siku hiyo. Kwa hiyo entertainment itaanza saa 8 kamili, hii ya mashindano madogo madogo, na tayari tumeshaanza kusajili vijana ambao watakuja kuperform siku hiyo. Tumetoa nafasi kwa wanasingida wenye vipaji kuweza kufika na kuweza kutoa burudani yao. Kwa wale ambao wanajua kuimba, wanajua kukimbia, wana vipaji vya kula kama Massanza, siku hiyo ni siku yao ya kuonesha walichonacho. Ikifika saa 9 kamili, baada ya watu kushindana shindana, vipaji kuonekana pale, burudani nyingine kubwa ya kitaifa inakuja, kubwa kweli kweli. Na hapo tunavuta muda saa 9 kamili ili wale ambao wako makazini sasa, baada ya kuanzia saa 9 pale tunajua wanakuwa wameshatoka maofisini. Kwa hiyo kutakuwa na burudani kuanzia saa 9 ya kuvutavuta muda ili sasa lile tukio letu kubwa ambalo linatukutanisha siku hiyo liweze kufanyika. Saa 9 kamili burudani nyingine ya kitaifa inatoka kwa African Princess. Si mnamjua eh? African Princess Nandy pamoja na timu yake watakuja kutubariki na kutupatia burudani nyingine ya kitaifa. Sasa sijui atakuja na shemeji au namna gani tutafahamu, lakini saa 9 kamili Nandy pamoja na kundi lake watatoa burudani ya aina yake pale katika uwanja wa CCM Liti. Mnaanza kupata picha sasa, ni Singida Big Day kweli kweli eh? Maana ya Big Day inaanza kuonekana. Watatoa burudani na baada ya hapo tutapata maneno mafupi, hotuba fupi kutoka kwa rais wetu Japhet Makau ambaye atawasalimia wanasingida na kueleza machache ambayo atakuwa ameandalia siku hiyo, fupi sana lakini yenye ujumbe mzito. Kwa saa 9:30 ndugu Rais Mheshimiwa Japhet Makau atatoa speech yake kwa lengo la kuambia wanasingida kwa nini tuko hapo na kuna kitu gani. Pengine anaweza kawa na surprise yake anakuja, mnamjua Rais Makau ni mtu wa surprise, kwa hiyo tegemee kuona chochote kinaweza kikatokea. Ikifika saa 10 kamili baada ya rais kuongea, maana rais akishaongea pale sasa ndo kama amefungua rasmi sherehe sasa katika upande wa kile ambacho kinatukutanisha. Baada ya rais kuongea, pataanza utambulisho wa wachezaji, kikosi kamili cha Singida Fountain Gate FC kwa msimu 2023 2024 kitajulikana rasmi siku hiyo ya tarehe 2 mwezi wa 8 kuanzia saa 10 kamili. Ikifika saa 10 kamili tutatambulisha timu yetu, ambapo baada ya utambulisho tutacheza mechi ya kirafiki yenye hadhi ya kimataifa. Na kutakuwa na surprise za kutosha. Kuna majina yakitajwa najua wengine mtashangaa, hata nyinyi ni ndugu zangu wanahabari. Kuna nyingine hata tetesi sijawahi hata kunukia. Kwa hiyo mtaziona hapo na mtaona wachezaji wote ambao tumewasajili. Baada ya utambulisho patakuwa kidogo pale na shamra shamra za zile fireworks zile zinaitwaje zile? Baruti eh? Mafataki ametumia neno zuri sana ndugu yangu hapa, mafataki. Yatapigwa mafataki pale kuashiria kwamba tayari tunataka tuanze shughuli ya mechi Mechi ya kibabe, mechi kubwa, mechi ambayo inakutanisha timu kubwa, timu bora. Tuna timu kubwa sana barani Afrika ambayo tumeialika. Makamu wa Rais atakuja kueleza ni timu gani hapa.
Klabu ambayo tunakwenda kucheza nayo ni AS Vita Club. Na niwajuze tu tayari wageni wetu wameshawasili Tanzania, na siku sio nyingi tokea leo tutawapokea kwenye mkoa wetu wa Singida. Sasa tumewaletea timu nzuri na kwa wingi. Sasa nategemea wana Singida watajitokeza kwa wingi katika uwanja wetu wa Liti.
Mgeni rasmi wa tukio letu wa sikukuu yetu ya Singida Big Day atakuwa ni Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana. Makofi kidogo. Au andisha mruhusu kupiga makofi. Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana, mama yetu ni mwanamichezo hodari, anapenda, tumekuwa tukimuona kwenye matukio ya kimichezo akiwa mstari wa mbele kutoa hamasa, lakini pia kuwatia nguvu vijana wanapoenda kupambana. Kwa hiyo tuliona tuna haja ya kumwalika kwa kumpa heshima hiyo, na yeye bila kusita amesema heshima hiyo ni kubwa, atapenda kuwepo na atafika mapema. Kwa hiyo tutakuwa na Mheshimiwa Waziri wa Michezo kuja hapa kwa ajili ya kuwa nasi na kusherehekea nasi kwenye siku hii. Sasa hiyo ilikuwa ni ratiba nzima ya matukio kuanzia tarehe 30 mpaka tarehe 2 ambapo tutahitimisha kilele cha Singida Big Day kwa mwaka 2023.